Alright, leo pia kwenye e-updates tuko na Kajala Masanja kupitia Insta story yake. Kama unavyojua sisi ni wazee wa kupekenyua na kuangalia je, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye industry, then moja kwa moja tunakuletea hapa hapa kwenye e-updates kupitia PMTV. Sasa basi leo kwenye pitapita zangu Kajala Masanja kuna kitu ambacho amekiandika kwenye Insta story yake, nikaona si mbaya nikishare pamoja na watu ambao wananisikiliza right now. Kajala Masanja ameandika hivi: Roho ya mwanadamu inabeba mengi sana, lakini cha kumwomba sana Mwenyezi Mungu ni kumwomba roho yako isibebe husda, chuki, tamaa, roho mbaya na isiwe roho ya kupaparika. Yaani ukiona jambo zuri kwa mwenzio unakuwa huna amani, linakuvuruga kabisa, unajiuliza kwa nini yeye, kwa nini asiharibikiwe, kwa nini nisiwe mie? Yaani ukijiona una roho ya namna hiyo, ujue wewe ni mchawi kasoro vifaa tu vya kutendea kazi. Roho za namna hiyo zinahitaji maombi sana na dua nyingi sana. Tujizuie sana. Kamaliza kwa kusema huyo Kajala Masanja. Actually nimependa kushare na nyie hii message kwa sababu nimeona kama ni kitu ambacho kimekuwa kikitokea sana kwenye dunia ambayo tunaishi right now, umeelewa? Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anakuwa na tabia hizi hapa, it's better to stop, kwa sababu pale ambapo unamkunjia mwenzio, basi hata wewe mwenyewe mafanikio yako yanachelewa kwa namna moja au nyingine. So huyo hapo ni Kajala Masanja kupitia story yake leo ndo ameamua afunguke na wana East na kuwapa ushauri kuhusu issue hiyo hapo. Mimi naitwa Suzy K. Sorry babe, na hii hapa ni E Updates kupitia PMTV.